Wenye mabawa hawa, namna ya kuwatoa sasa. Nataka uwe mjanja na nataka uwe na mkono mwepesi kidogo, kwa sababu na wenyewe wanadai kuishi katika huu ulimwengu. Sasa hapa tupo shambani kama mnavyoona, tunajaribu kutengeneza kumbikumbi, kisinia cha kumbikumbi. Ukiwa shambani una enjoy matunda kama yote, ndio maana ya kuita shambani Village Park. Naona mtengenezaji wa kumbikumbi hizi ni Ayubu Hinjo. Kwa hiyo wateja mkija hapa kama mnavyoona natengeneza kumbikumbi huku nikiwa na furaha na tabasamu lililojaa bashata. Naona eh? Natengeneza namna hii. Naona eh? Ukifanya hivi kumbikumbi wako watakuwa wasafi. Watakuwa wasafi kabisa. Achana na wale ambao wanatengeneza kumbikumbi wanakaanga na mabawa. Ukikaanga na mabawa hawi watamu, na watengeneza namna hii. Naona eh? Sasa mtu mwingine akiangalia hivi anaweza kusema mbona unawapasua? Hapana, kuna namna ya kuwashika kumbikumbi ili wasipasuke. Maana unajua wakipasuka kuna namna moja hivi huwezi ukawaangalia na hata huwezi ukawala. Hawa ni wadudu adimu sana katika ulimwengu na ambao wanapendwa na wengi. Kila mnyama anatamani kula hawa kumbikumbi. Unaona eh? Unaona eh? Natengeneza namna hii. Unaona? Sasa hao wasogezi hivi. Ukiwasogeza hapo kuna uchafu huko. Unaona? Toa. Wasogeza hao. Unaona eh? Hapa ndo shambani. Tuna enjoy maisha ya shambani.
Umewapata wengi.
Hapa ndo shambani mnapata kila kiumbe.
Kila kitu kipo.
Kila kitu kipo.
Sasa kuna hizo kaanga.
Karibuni sana wateja. Kumbikumbi mtawapata kwa bei nafuu sana. Sasa mtu anaweza akajiuliza, mnawapateje hao kumbikumbi mpaka wanakuwa wengi hivyo? Unawafunga neti kwenye kichuguu chao, ndio unaweza kuwadaka wengi. Lakini pia kuna njia ya kuokota mmoja mmoja kwa mikono, pia nao unaweza ukakusanya wengi. Naona eh? Kumbikumbi wangu wanaanza kutakata tofauti na mwanzo. Si mnaona eh? Wanakuwa wasafi. Yaani hapa ukiwachota hivi ukapeleka mdomoni hadi raha. Huwezi ukahangaika tena kama wale ambao wanakaanga na mabawa. Unakuta unakula huku wanakaba kooni. Unajiuliza huyu vipi? Lakini ukija hapa kwa Ayubu anatengeneza vizuri. Eh? Naona eh? Ukisikia shambani ujue kuna kila kitu, matunda yapo, matunda ya kila aina yapo. Hapa ndo shambani bana. Tunajivunia na mazao ya shambani. Hapa ungeenda mjini hapa kununua hawa unatumia si chini ya 30,000. Lakini hapa shambani tunapata bure kwa kutumia akili zetu na juhudi zetu. Naona eh? Na enjoy maisha sawa shambani. Village Park. Naona eh? Hapo naenda kumalizia zoezi langu la kuwatengeneza kumbikumbi. Unaona eh? Bado kidogo tu nakamilisha tayari kwa kitoweo cha kumbikumbi. Enjoy.
Sana shambani. Huu ndio uhalisia wa matunda ya shambani, sio uongo wala nini. Hatubahatishi shambani eh?
Sisi tunajua anatangaza mpira, leo anatangaza kumbikumbi.
Jamani.
Yeah, yuko hivyo anatangaza kumbikumbi, mimi nikajua ni mpira.
Sasa watakupost.
Nimetoka kule nakimbia nikajua ni uwanjani. Kumbe ni kumbikumbi. Kumbe ni kumbikumbi.
Jamani, naona unajisi kucheka.
Unasikia anajieleza.
Angalia.
Nikajua ni kimataifa. Nikajua ni Simba kimataifa.
Kumbukumbu ambazo zimeanguka chini hapo.
Kumbe ni Simba shambani.
Tayari hapo kwa ajili ya kula. Hapa unaweza ukakaanga kumbikumbi wako ukala vizuri. Kumbikumbi jamani, hawaweki mafuta jamani. Hawa tunakaanga kwa sababu wana mafuta yao. Tunakaanga hivi hivi na kuweka chumvi tu peke yake.
Sawa, hata nimekuwa nimemwagia jana sana.
Hapo ndio inakuwa wazuri, tunakula safi. Unaona eh?
Wewe nakwambia hapa nimecheka.
Mimi sijasema.
Nije. Eh, mbona hiki kinanisogeza hata kuokota kijaokota kinanisogeza
Kajua hii ndio iko.
Yaani kurekodi vitu ambavyo hujaviokota.
tu.
Bwana.